Mngetuambia kama tayari mlishakuwa na majina yenu. Ni maneno ya B2K Mnyama Mfalme kutokea nyanda za juu kusini, ambaye naye amekuja na maoni tofauti na kuweza kuzikosoa tuzo za TMA, ambapo ameweza kulalamikia kutokuwepo kwenye kipengele kimoja hapo katika wimbo ambao aliweza kutoa na Vanilla Music ambao unajulikana kwa jina Lala. Katika ukurasa wake wa Instagram B2K anasema, mngetuambia kama tayari mlishakuwa na majina yenu ya wasanii, lakini sio tusubmit nyimbo na tusiwemo. Sasa ninachojua mwaka jana Lala ndiyo nyimbo bora ya mwaka hata nchi hii, na ninyi ni mashahidi wa hilo, asanteni. Aliweza kuzungumza hayo B2K Mnyama baada ya wimbo wao wa Lala ambao aliweza kumshirikisha Vanilla Music kutokea Kings Music ya Alikiba, ambapo wimbo uliweza kufanya vizuri zaidi kwa mwaka 2023, lakini cha ajabu wimbo huo haujawekwa kwenye kipengele chochote, aidha wimbo bora wa mwaka au kwenye kipengele chochote. Ndio maana B2K akaweza kutolea malalamiko waandaji wa hizo tuzo kwa kuwalalamikia kwamba huenda pengine walikuwa tayari na majina yao, lakini kwa taratibu za tuzo za TMA ilikuwa ni kwamba msanii mwenyewe aweze kuwasilisha kazi yake ambayo ilitoka kuanzia mwezi wa kwanza mwaka 2023 mpaka mwezi wa 12 2023, na ndipo ambapo wasanii wote waliweza kuwasilisha, na ndio maana B2K Mnyama ameweza kuzilalamikia tuzo hizo kwamba kama walikuwa na wasanii wao basi wangewaambia, sio wanawaambia wawasilishi kazi zao, lakini kwenye tuzo kwenye machaguo hawamo, yani kwenye nominees hawaweki. Kama ndio hivyo basi wasingewaambia wasubmit. Aliweza kuzungumza B2K, ambapo mpaka sasa wasanii ambao wamelalamikia tuzo hizo ni wanafika zaidi ya watatu, ambao kila mmoja wanalalamika kutokana na kategori ambazo wamezipanga, huku wengine wakiwa hawamo. Msanii Rayvanny yeye ndio ameweza kujitoa kabisa. Hayo ni maneno ya B2K, endelea kufuatilia.